Ndo mimi.
Sikiliza nikwambie kitu. Yaani mimi sijawahi kuaga na mpinzani na sijawahi kurudishaga nyuma kauli yangu hata siku. Nipe majibu. Manake nimekuja kukuuliza. Namuulizia Ukindo, nataka nikujua mkewe yupo.
Mbona tangu umekuja unaongea kwa jazba kama mimi mke mwenzio? Kwanza na Ukindo mna ajenda gani?
Sikiliza nikwambie binti, sawa? Yaani usitaki kujiloposha loposha maneno yako ya ajabu ajabu hapa. Sasa masuala ya uke wenza yanaanzia wapi? Mimi naweza kuwa, yani wewe unaweza kuwa mke mwenzangu wewe? Sikiliza nikwambie, mimi nimemfuata Ukindo, namuulizia Ukindo kwa ajili na shida na oh, vipi? Yaani mimi namuulizia mke wa Ukindo afu yeye ananiongelea maneno ya ajabu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja binti, jiheshimu.
Shemeji, vipi kwema?
Safi shem. Nimekuja hapa kukuulizia wewe kwa sababu nilikuwa na shida na mkeo. Lakini akikuta hichi kinalopoka lopoka, yani kina boboja boboja maneno. Afu sikiliza nikwambie kitu kimoja wewe. Mimi sijawahi kubwatukia, nitakumamata bonge la bichwa na usiamini.
Muone kwa kazi kuvamia na wanaume za watu tu. Mume anakushinda.
Ndani. Mzee, vipi umekuja nayo?
Unapenda kulala jamani, hebu amka basi.
Jamani, jamani, jamani.
Ah! Ndio ujinga gani sasa unafanya huo?
Mke wangu, nishike labda naweza nikaendelea.
Vipi mama? Kuna tatizo lolote?
Hivi baba, naomba nikuulize swali. Kwanza unisamee baba yangu. Huyu mtoto mwenzangu umemkopa kwa mkopo, kusema wewe mkopo ulishindwa kulipa ndio maana huyu mtoto kila kitu chake kimekufa, au shida ni nini? Mbona ananitesa mimi kwenye maisha yangu, ananifedhesha msambaa mimi? Ah, jamani mimi nimechoka. Baba nimechoka. Unajua nimechoka? Nimechoka na hichi kisanga chako humu ndani. Hivi unajisikia umechoka kama baba? Mimi nimechoka hadi moyo. Hivi ili toto lako kototo kokoto. Ha? Hapana jamani, mimi mwenzenu sijui nimeingia mguu gani. Sijui nimeingia mguu gani. Vyakula vyote nimejitahidi kumlisha mwanaume, lakini wapi? Vyombo havikazi. Debwe.
Sasa ungenacho nimfundisha adabu mwanamke asiyejua kuheshimu wanaume za watu. Kikilikili mara huku mara huku mara kule.
Muangalie kwanza na shepeka sini ya udongo. Mimi unaniozi.
Umfundisha adabu na? Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Au una akili zilizotimia? Umekaa una boboje boboje bwanangu bwanangu. Wewe bwanako mbaya ananifatafata.
Yaani hata sikuelewi unachoongea. Eti angenifuata mimi? Eh? Na mimi nakaa afre na madumu. Muone kwanza. Bundi kavaa miwani. Kashava kijola, shughuli sio ya kwake. Narudi kwako wewe, usiniambie ulimi kama paka kaona maziwa. Muone kwanza na vimacho vyake mchina anaingia kiwandani kwenda kuangalia bidhaa zake.
Alafu huwa sishughuliki na vikonokono, si unaelewa? Ndio maana huwa sishughuliki na yeye, nashughulika na bwana wangu.
Wewe bwana mwenyewe kwanza unayemsemea kakaa pembeni kama refaria anasubiri kupiga filimbi.
Hivi Max kumbe malaya eh?
Amna, mi sio malaya, ila tu hao wenyewe naona wanasumbua nasumbuana.
Kama sio malaya ni nini huu? Huu sio malaya huu. Kwa nini uliziki mwanaume wewe? Eti.
Aliziki? Unawezaje kumwambia mwanaume mwenzio mbona aliziki mwanaume wewe? Hii imekaeje?
Unashangaa nini? Kwani umjui wewe?
Wewe.
Afu usijifanye kopesha kopesha macho, bado nipo na wewe na hilo kome lako, hata mvua ikinyesha macho yaloani kama umevaa kepu muda wote. Ngoja yani tukuonyeshe show.
Oya Masela, kama mnapojua sasa hivi mtaani hamna nyenzo wala ni kumetulia, hamna wazee, hamna nini. Mazingira tulochukua kama vipi tugawane hapa hapa, au unasemaje?
Ule mzigo mlionipatia nilipofika ghetto nikaweka kule.
Vipi wewe mwana wetu usinyoshe Kiswahili kicha wetu vipi wewe, mbona tuzingua misesi, unamuelewa kweli?
Oya we, lete vitu hapa tugawane.
Ah, ulishafika? Zama ndichi.
Alafu tushakuzoea hizo pigo zako kila siku unatuletea mwanetu, sisi hatufagilii, tunakustai tu kwa mwanetu, ila raundi hii maji utasema amma.
Habari zenu? Baby, nimependeza. Nimeamua kuvaa hiki leo.
Hii? We mshamba, usindole mkoba wetu muda wote unatuzungusha hapa kicha wetu.
Mkoba gani?
Wewe chula nyamaza, afu wewe usiteteme pepe yako ujue msela wetu. Oh mwanangu, sidharau hizo unatuletea kicha wetu. Wewe banka liko wapi?
Baby, kuna shida gani hapa?
Wewe nyamaza wewe afu.
Mwache bwana mpenzi wangu.
Kaa kimya. Shagongo. Sikiza nikwambie mwanangu. Hapo umeyakanyaga. Hatuchekeshi. Sura zetu tunazijua hazicholeki hizi kichaa. Tushaharibu kitaa kote tunaeleweka. Asa leo sikiliza kichaa. Kila siku tunafanya dili mbovu tunauza roho. Wewe unaelewa namna gani tunavyosabai huko mtaani mwanaitu. Alafu maelekezo tunayokupa hauzingatii wala nini.
Sasa leo maelekezo haya ni sheria. Fanya dili zako, si tufanye dili zetu. Yaani kiufupi tunakukataa.
Pole baby.
Tumeforce manzai na basha yako, dakika za mwisho mnakula wote, anatukataa sisi. Sasa tunarudisha vitu vyetu mdogo mdogo. Tulia wewe.
Unaniumiza.
Alafu sikia. Unasikia vizuri? Kamwelekeze basha yako. Ashafosi ushichizi. Sasa hivi kila sehemu uchizi tukikutana. Tunamletea ushenzi sasa hivi hatuchekeshi. Tembea, tembea.
Bora tulivyokutana na rangi yako kaki ya zimbatata.
Ele mimi mwenye rangi kama kiazi mbatata, nyie mmejiona? Kwanza mmefubaa. Kwanza naomba tu Mungu anisaidie kunyamaza kwa hili. Haya, mnataka nini?
Shogangu, nataka umpige zaidi yangu mimi nilivyompiga.
Wewe ulimpiga nani wewe? Eh? Eti nilimpiga. Hebu msimulie shoga yako vizuri kwanza.
Sasa leo hakuna cha Maxi wala Stavina. Nataka nikukande, nataka nikukande. Mimi naona kama tunamchelewesha.
Na tunamchelewesha kweli. Mama mpige, mama, mama mpige. Mpige mama, mpige, mlaze chini mama, mpige huyo, mpige mama nakuzoea. Wewe mama mpige. Mpige mama huyo. Mngate kimbidi huyo, mngate mama, mpige huyo.
Na wewe nitakushika sasa juu, njoo nishike sasa huko juu.
Nyanyuka sasa, watu na nguvu. Hivi Maxi, ulikosa kitu gani kwangu? Eh? Kila kitu nilikupa. Nilikupa hela. Nilikupa kila kitu unachokitaka kwenye mwili wangu. Lakini leo hii umeniona mimi sina maana. Hem, niangalie nimekosa nini kwenye mwili wangu? Hem, niangalie. Eh? Au sina shape? Eh? Nikafanye surgery. Sura yangu ipo kama zombie. Eh? Kwa sababu sijui kupaka makeup. Kama nyama nazo mtoto ukinishika kila sehemu na nesa nesa, una nesa nesa mpaka basi. Lakini unaona kama sina maana. Labda tu nikwambie in short. Fanya yako nifanye yangu, na maanisha tuachane. Sikutaki, nimechoka.
Mpenzi wangu Ashley, sababu ya maneno yote hayo ni nini? Eh? Eti sijui una shape una nini, hunitaki, tuachane. Yote natoka wapi mpenzi wangu wakati unajua kabisa mimi nakupenda?
Maxi, kama unampenda Momo, mpende Momo. Mimi naona basi.
Kwa hiyo unataka kuniacha tu kwa sababu ya Momo. Sasa hivi ukijiangalia na Momo mko sawa? Hmm? Yaani hamuendani hata kidogo mpenzi wangu. Hivi unawezaje kumuonea wivu mtu kama yule? Eh? Mtu mwenyewe ana hata nyama mifupa mitupu mpenzi wangu.
Leo ndo unajua kama ni mifupa, lakini mimi bana mzoko. Bana.
Acha zako. Acha kuwa na wivu mtoto wa kike, wale achana nao. Sawa.
Katukataa. Achana naye. Sikiliza, hapa kodi moja tu. Kinda tukinde. Au sio? Yaani sehemu yote ambayo tutakuja kumuona, yani sisi na yeye, yeye na sisi. Wewe hata usiwaze, sema nini wewe mwenyewe unapenda kuzingua, mimi nakuelekeza. Kila siku acha kuzingua. Wewe una tamaa. Achana na tamaa, mimi nakuelekeza.
Imesha hiyo, haipingwi. Macho macho.
Matatizo tumeumbiwa binadamu, najua huku kwetu kumezidi viwango.